Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wiki mbili zilizopita, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ilikuwa ni ile inayomhusu mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Nape Moses Nnauye. Yeye alitinga Ikulu Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli na kwenda kuomba msamaha katika kile kilichoelezwa ni sauti zinazodaiwa za Nape Nnauye, January Makamba na vile vile Mzee Yusuf Makamba na wengineo waliotajwa kutaka kumhujumu rais. Nape naye alikuwa ni miongoni mwao. Sasa Nape amekuwa miongoni mwa wale pia ambao wameenda kumuomba msamaha Rais Magufuli, ikawa ni miongoni mwa taarifa ambayo inazungumzwa sana, ina trend kwa kifupi. Nape ameibuka tena kivingine lakini kistaarabu kabisa katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, na anatweet kuhusiana na ishu ya korosho. Hapa anasema, wakati serikali ikiendelea kulipa wakulima wa korosho ambao walikuwa hawajalipwa, mapendekezo ya maboresho katika uendeshaji wa minada kuongeza uwazi ni hatua nzuri. Ni matumaini yangu mwaka huu mambo yataenda vizuri. Anatweet Nape. Wakati serikali ikiendelea kulipa wakulima wa korosho ambao walikuwa hawajalipwa, mapendekezo ya maboresho katika uendeshaji wa minada kuongeza uwazi ni hatua nzuri. Ni matumaini yangu mwaka huu mambo yataenda vizuri. Itakumbukwa kwamba Nape amekuwa ni miongoni mwa wabunge wanaotoka ukanda ule ambao korosho inalimwa na kuzalishwa. Kwa hivyo akiwa bungeni mjini Dodoma katika vikao tofauti, amekuwa miongoni mwa wale wabunge wanaopiga kelele kuhusiana na haki itendeke kwa wale wakulima kwa kuuza mazao yao kwa bei stahiki na ambayo itakuwa na manufaa. Pamoja na hayo, waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Kilimo Japhet Hasunga mapema jana amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na swala hili la korosho. Huyu hapa tunaweza tukapata nafasi ya kumtizama na kumsikiliza. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Tumeamua kama serikali kwamba tutakuwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tutaendesha minada ya wazi. Tutaendesha minada ya wazi. Ni kama ile minada iliyokuwepo siku za nyuma, lakini sasa itakuwa ni minada ya wazi, minada ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anaweza kushiriki, anaweza kuona kinachotokea katika huo mnada. Itakuwa ni minada ambayo tutaiendesha nchi nzima na duniani kote. Maana yake mnada utakuwa unafanyika Tanzania, lakini wanunuzi wanaweza kushiriki kokote waliko, awe India, awe Vietnam, awe Czechoslovakia, awe Marekani, awe Europe, awe New Zealand au Australia, kokote aliko anaweza kununua kwa utaratibu ambao tutakuja nao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunakuja na utaratibu mpya wa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu kwanza vinapewa nafasi ya kununua malighafi zile zitakazotumika katika kuongeza thamani. Kama sote tunavyojua, viwanda vyetu kwa muda mrefu vilikuwa vinashindwa kufanya ubanguaji kwa sababu vilikuwa vinashindwa kwanza kushindana katika bei, lakini la pili walikuwa hawana vifaa au storage facilities za kuwasaidia kwamba wanunue mzigo wa mwaka mzima alafu wautunze kwenye maghala. Lakini tatu, walikuwa hawana fedha za kutosha kuweza kununua mzigo wa mwaka mzima. Kutokana na hiyo basi, tumeamua kwamba tutatoa uzito na upendeleo wa makusudi kwa wenye viwanda kwanza kupewa kipaumbele cha kupewa mzigo wa kwanza, ili waweze kuhakikisha kwamba kila mtu kwa kadri anavyohitaji apate malighafi za kutosha kwa mwaka mzima. Kwa kufanya hivyo basi itatusaidia kama nchi kwanza kuongeza thamani, lakini pili kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajira nyingi hapa nchini, na hilo itakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Kwa hiyo basi tutakachokifanya katika minada hiyo, katika minada ambayo tunategemea sasa msimu tunauzindua rasmi tarehe, nafikiri tarehe 30 mwezi huu, tutakuwa na mkutano wa wadau wote wa korosho utafanyika hapa Dar es Salaam, ambapo tutakutana sasa kuwaeleza taratibu zote, namna tutakavyoendesha, namna tutakavyosimamia kwa kipindi hicho. Lakini katika kipindi hiki tunachotaka kuambia mtu yoyote, kampuni yoyote iliyoko ndani Iliyoko nje ya nchi, iliyoko kokote, basi anayetaka kushiriki katika minada tutakayoiendesha kununua korosho zetu za Tanzania, ni kipindi cha kuanza usajili kwa kuingia katika mfumo wa kompyuta wa Wizara ya Kilimo. Wanajisajili kwamba mimi mwaka huu mimi nitashiriki katika minada ya kununua korosho, na wataonyesha huko huko kiasi cha korosho ambacho yeye atahitaji, ambacho anakihitaji, yani kwa upande wa tani, ambacho hataonyesha ni bei hataonyesha, lakini ataonyesha kiwango anachohitaji. Kwa tumeweka huo utaratibu, aonyeshe hicho kiasi ili tujue. Mpaka sasa hivi najua tuna watu wengi, tuna makampuni mengi ya ndani na nje ya nchi yameonyesha nia ya kutaka kuja kununua korosho zetu. Sasa tunasema nafasi iko wazi, waanze kuomba, waanze kuonyesha interest, kujisajili. Alafu wakishajisajili sasa, tutakapoanza minada ile, minada hiyo tutaendesha kwa kutumia soko la bidhaa. Yani ile platform itakuwa ni soko la bidhaa. Maana yake nini? Maana yake tutakavyoendesha, kama kuna korosho ziko Lindi au ziko Mtwara au ziko Mkuranga au ziko nini, zote zitatengenezewa kitu tunaita catalog, ambayo inaonyesha aina gani za korosho ziko katika haya magara. Zikishaonyesha ile catalog ile, ndio tutakayoitangaza sasa kwamba wiki hii, na labda by the way, minada tunafikiria tutapeleka kwa wadau, tunataka ifanyike mara mbili kwa wiki, mara mbili kwa wiki. Sasa basi, wakati minada hiyo inakwenda kufanyika, tutatangaza mnada wa kwanza tunauza korosho tani ngapi, za katalogi zipi, ziko kwenye magara gani, zina ubora gani, zina madaraja gani. Tunasema kuanzia muda huu mpaka muda huu, sasa mnada uko wazi. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi wa habari, wale watakaotaka, watakaokuwa wamejisajili sasa kutaka kushiriki, wataruhusiwa kushiriki, kubidi na kuonyesha. Lakini pia tumetoa nafasi katika huo mfumo wakulima kuwa na bei yao ambayo tunaita ile bei ambao watakuwa nayo wao. Wanasema kama bei haijafika kiwango hiki, sisi mzigo wetu hatuuzi. Hiyo bei hakuna atakayejua, wala bidders hawataijua, ila wakulima wale kupitia chama chao cha msingi watakuwa wametuambia. Kwa hiyo tutakuwa tunajua kwamba minimum price ya huu mzigo ni kiasi fulani. Kwa hiyo wale wanaobidi kama wata indicate bei zitakuwa ziko chini ya ile bei, maana yake hawataweza kupata ule mzigo. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao tumeweka. Lakini wakati minada hiyo inaendeshwa, tutakachokifanya, maandalizi ambayo tumeyafanya, tutaweka skrini za kompyuta katika maeneo mbalimbali ya wakulima wa korosho nchi nzima, na katika maeneo ambayo ni kwa mfano kama pale Mtwara unaweza ukaweka screen labda hata pale mjini kwenye mikusanyiko ya watu, ili wananchi, na kwenye magara yote tutakuwa na skrini ambazo sasa watu wanaweza kushuhudia minada inavyokwenda kwa kuangalia kwenye ile screen. Lakini pia kwa kutumia mitandao kama simu na nini, unaweza ukaona nini kinachoendelea. Tunaamini kwa kufanya hivyo itatusaidia, moja, kwanza kuja na bei nzuri, kwa sababu watu watakuwa wanashindana dunia nzima, si tu wa Tanzania bali dunia nzima. Lakini la pili, uwazi utakuwa uko wazi na wakulima watakuwa naona nini kinaendelea sokoni na bei yao, korosho yao ni shilingi ngapi, catalog ile ya ghala lao imefikia kiasi gani, watu wote wataona. Kwa hiyo hakutakuwa na kusema kwamba kuna sijui vitu vimejificha nini na nini, haitakuwepo. Kwa utaratibu huu tunaamini utatusaidia sana kupunguza matatizo ambayo tulikuwa nayo huko nyuma. Lakini sanjari na hilo, jambo kubwa ambalo tutategemea kufanya, kwa sababu sasa kiwango cha korosho tunachotegemea kwa msimu unaokuja, tunategemea mavuno yatazidi tani 300,000, tofauti na mwaka huu ambao tumepata tani 224,000. Mwaka huu, msimu huu tunategemea tutakuwa na tani zaidi ya 300,000. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo, zile Zile korosho hazitauzwa zote tani 300,000 kwa pamoja, zitakuwa kwenye magara, kwa sababu kila catalog, kila invoice, kila catalog ile inakuwa na kiasi fulani. Kwa tutauza kwa mafungu. Mafungu hayo yakoje? Maanake tutauza kwa mfano catalog labda ina tani 50 au ina tani 100 au ina tani 200 au ina tani 300 au 500. Pengine hakuna catalog ambayo inaweza kazidi tani 500. Kwa tutakuwa tunaiuza ile loti ya tani 500 au tani 50 inauzwa. Maana yake anayenunua hawezi kusema mimi katika hiyo nataka tani unauza ngapi? Tani 50, mimi nataka tani 10 katika hiyo. Sio utaratibu. Kama tunauza 50, unataka ununue zote 50 wewe mwenyewe. Kwa hiyo unazinunua zote 50. Kama tunauza 100, unanunua katika ile loti yote. Kwa nini? Tunataka korosho itakayokuwa imeingia kwa mara ya kwanza iwe ni ya kwanza kutoka. Kwa katika roti hiyo lazima itoke yote. Sio uanze kuchanganya changanya. Hiyo italeta usumbufu. Kwa hiyo tunataka kinachoingia kinatoka, kinaingia kinatoka. First in, first out. First in, first out. Na utaratibu huo ndio tutakao kutumia katika minada yote. Sasa najua si watu wengi wamezoea utaratibu kama huu, lakini tunaamini utakuwa ni utaratibu mzuri, utatusaidia. Tumeona wenzetu wa Nyarwanda wamefanya vizuri sana, na kwao soko la bidhaa linafanya vizuri, na jana juzi nilikuwa na mtendaji mkuu wa soko la bidhaa, wenzetu wamefika mbali sana, wanauza mazao mengi. Lakini sisi tunaamini katika upande wa korosho tutafanya na sisi vizuri, kwa sababu ni sehemu ambayo ushirika umeimarika vizuri. Kwa hiyo sasa basi, ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji ushirikiano wa kweli, ushirikiano madhubuti kabisa kati ya taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali na wizara mbalimbali. Kwa tunataraji Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara za Uchukuzi, Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano zitasaidia, lakini ushirika utafanya vizuri, TAMISEMI na wadau wengine wote na taasisi zetu zote watashiriki katika hili zoezi na kuhakikisha wanajipanga. Kwa mfumo huu basi, sasa ni wakati mwafaka wanunuzi wote kuanza kujipanga. Na katika kujipanga, mambo mawili mnunuzi azingatie. La kwanza, ajisajili kwamba atashiriki kununua korosho mwaka huu. La pili, aonyeshe benki yake atakayoitumia pale atakaposhiriki kwenye mnada. Atatumia benki gani ambayo tunaziita settlement banks. Na hizo benki lazima tutakubaliana na zile ambazo zinakubalika, ili kusudi ukishinda mnada, tunataka ndani ya siku 3 ulipe malipo. Alafu siku zinazofuata sasa unaanza kuhangaikia kutoa mzigo wako. So unashinda, watu wanaingia, wengine wanataka kuvuruga tu. Kwa hiyo ili ushinde mojawapo, ukisema nataka tani 10,000, sisi tutataka wewe fedha inayolingana na hiyo bei unayoisema wewe uiweke kwenye hiyo benki, settlement bank ya kwako, ambayo sisi tutakuwa tumekubaliana kama kweli hiyo tunakubali hiyo benki au hatukubaliani na hiyo benki. Unaweka ile deposit ndio unashiriki kwenye mnada, kusudi usije ukavuruga vuruga tu hapa alafu ukaingia mitini, kumbe unakuja kuharibu. Hatutaki watu wa namna hiyo, hatutaki akina Kangomba wa namna hiyo. Nataka watu wanaokuja wawe ni genuine, wenye nia njema ya kuanza kufanya hivyo.
Pata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.